Jamvi hili la wazungumzaji sasa ni Sheikh Yusufu Kidago, naye atupe faida, kwa sababu ndio wakati wa kuchuma huu hadhara na maelfu ya watu wengi kama hawa katika zama hizi huwezi ukawapata Dar es Salaam hapa isipokuwa kwenye hadhara ya Mtume Muhammad ya mfano wa Abbasia.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qur'ani katika kumuadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, moja ya maneno ambao Mwenyezi Mungu ameonyesha Mtume ana upekee ukimlinganisha na kiumbe yoyote, akasema warafa'na laka dhikrak, na wala hakusema warafa'na dhikran lak, bali warafa'na laka dhikrak. Kwa nini siwe hivyo kwamba warafa'na dhikran lak, ili Mtume Muhammad abakie na upekee? Tumelinyanyua jina lako, utajo wako. Mwenyezi Mungu anasema ameupa rifaa, ubwana, utukufu, ujuu, utajo wa Mtume Muhammad. Lakini Qur'ani ina tabia, tafsiri ya Qur'an, moja ya sehemu katika tafsiri ni tartibul kalami, ule mpangilio wa maneno. Hapo kulipokuwa na takdim ma huwa haquhu ta'khir, ndipo kunapoonyesha upekee na utukufu wa Mtume Muhammad. Kutangulizwa kile ambacho ingekuwa ndio kicheleweshwe. Kwa hakika ya lugha ingekuwa warafa'na dhikran lak, tumelinyanyua jina lako, lakini utajo wako, lakini ikawa warafa'na laka dhikraka, ni kwamba wewe peke yako Muhammad, peke yako katika ulimwengu, peke yako katika viumbe wote, ndio tumenyanyua utajo wako. Kwa kumalizia, tumwangalie Mtume Muhammad, utajo wake katika vipimo vya kimataifa, katika yale mambo ambayo tuliyoyazoea kwamba lazima mji uwe na mitaa. Hivi standard za kimataifa za upana wa mtaa ni kiasi gani? Standard za kimataifa zaonyesha ni kuanzia nchi 8 mpaka nchi 21. Lakini hizi ni modern za kisasa kabisa. Lakini ile ambayo ni standard kabisa ni nchi 21. Nchi 21 ni dhiraa 7. Ni kwamba watu wa kimataifa wanashauri mtaa uwe na upana wa dhiraa 7. Maneno haya yalithibiti wakati wa Mtume Muhammad. Hivi vipimo hivi vilithibiti wakati wa Mtume Muhammad, pale ambapo watu walikuwa wanagombania habari ya mtaa, kila mmoja hapa kwangu, hapa kwangu, hapa kwangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha ikhtalaftum fi tariqil mitai faj'aluha sab'ata adhru'in, mkiwa mwagombana gombana katika habari ya mitaa kwamba mtaa uwe vipi, basi mtenge dhiraa 7 kwa ajili ya mtaa. Dhiraa 7 ni nchi 21 standard, vipimo vya standard vya miji ya kisasa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kulisema hili ni Mwenyezi Mungu kuendeleza dhikra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuendeleza utajo wa Mtume Muhammad, na si utajo tu, na kutengeneza upekee wa utajo wa Mtume Muhammad ukilinganisha na yoyote katika ulimwengu. Kwa hiyo hapo tuambiwa sisi Waislamu na Mtume Muhammad, tukijenga tuhakikishe kwamba tunalinda sunna ya Mtume ya kuachia mitaa katika, tusizibe mitaa. Hivyo ndivyo Mtume anavyotuambia. Na kwa hadithi ya Abu Huraira anasema aliwahi kuhusiwa na Mtume akiambiwa kwamba mitaa itengwe dhiraa 7 sawa sawa na nchi 21. Hapa unachokipata ni Mtume kuendelea kutajwa na Mtume kuendelea kuwa ndio kioo na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuendelea kuwa ndio dira ya ulimwengu. Hivi sasa kuna na hii sasa kwa nchi yetu, kwa mambo yetu, ni kwamba hapo utakuwa umemuingiza Mtume katika mipango miji, kwamba katika mipango miji pia Mtume anaeleza miji itengenezwe vipi. Na hili neno mtaa ni neno liloazimwa kwenye lugha ya Mtume Muhammad. Ni mitaa manake ni kathratul murur, kule kupita mara, mara kwa mara. Na mtaa uliozungumza ni at-tariqil mitai, kwamba njia ambayo inapitwa mara kwa mara, ambapo kuna nyumba huku na huku na huku, basi hiyo iwe dhiraa ngapi? 7. Mafundisho ya Mtume, warafa'na laka dhikra, kwa hiyo ukaingiza pia hapo. Lakini katika haya masuala mitaa kuna shughuli zafanyika za kusomba takataka, kuondosha matakataka katika miji na nini. Kule kusomba takataka, Mtume katangaza, kamtangazia Muislamu kwamba ile ni ibada. Imatatul adha an tariqin nasi sadaqa, kuondosha takataka. Takataka ni chochote chenye maudhi, ni yale yote chochote kinachoudhi watu, Mtume anasema kiwe kinaondoshwa. Kwa ile kazi ya manispaa ile ya kusomba matakataka ni maelekezo ya Mtume Muhammad. Ni sisi Waislamu tungetaraji basi kwa mafundisho haya Mtume Muhammad, ule mji wa Estonia kule Northern Europe usingeongoza kuwa ndio mji bora kwa usafi katika ulimwengu. Ingekuwa pale ambapo kafundishwa Mtume, tungetaraji hayo. Tuchukueni hadhara hizi kama vituo vya kuadresi mabadiliko ya tabia za sisi Waislamu kutoka kwenye kutokuwepo katika mafundisho ya Mtume na mwisho kuwepo katika mafundisho ya Mtume, kutokuwepo katika maelekezo ya Mtume na mwisho kuwa katika maelekezo ya Mtume. Tutafaulu. Kwa maana hiyo, mwisho tuungane na Ibn Athaillah As-Sakandari katika ile hikma yake maarufu katika kitabu chake cha Al-Hikam, hikma ya 42. Ndio tumalizie hapo. Ibn Athaillah As-Sakandari anasema la tarhal min kaunin min al-kauni ila al-kaun fatakuna kahimari raha yasiru almakana alladhi irtahala ilayhi huwa alladhi irtahala anhu walakin irhal min alakawani ila almukawwin wa anna ila rabbika almuntaha. Akisema kwamba usiwe na tabia Ya kama himaru raha, huwa natolea mfano sana hii. Hapa kitutaka lazima Waislamu tuwe na mabadiliko. Mabadiliko makubwa ni kuhakikisha tunamuingiza Mtume kwenye nyoyo kwa hakika. Tukimuingiza kwenye nyoyo kwa hakika, mikono, miguu, kichwa, fikra zote zitatii kufuata mafundisho ya Mtume. Kwa hiyo usihame kutoka kwenye ulimwengu kaenda kwenye ulimwengu, utakuwa kama punda wa lile jiwe la kusaga lile arraha. Mahala ambapo alipokwenda ndipo ambapo alipotoka. Lakini hama kutoka kwenye haya mambo ya kiulimwengu haya, ufike katika mukawin kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku zote iwe wa anna ila rabbikal muntaha, na sio wa anna almuntaha ila rabbik, iwe wa anna ila rabbikal muntaha. Kwa Mola wako iwe ndio ukomo wa kila jambo. Kama kwa Mola wako iwe ndio ukomo wa kila jambo, amefaulu yule aliyesema fatuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alayhi wasallama ghayata maramihi wa marma. Kheri nyingi sana, kufaulu kwingi sana, kufaulu kwa hali ya juu ni kwa yule ambaye imekuwa ukomo wake, malengo yake, matakwa yake na malengo yake ni kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alkamalu lillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu.